Na mtazamaji wa ITV, karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha. Baada ya sehemu ya kwanza udondozi wa magazeti, ambapo Sara Bakalalo alikupatia kwa kinagaubaga yaliyojiri leo katika kurasa za mbele kwenye magazeti yaliyofika katika meza yetu kwa asubuhi hii ya leo. Na sasa hivi sasa ni mahojiano, sehemu ya pili ya kipindi hiki, kama ambavyo nimekujuza hapo awali kuwa tutakuwa tuna mahojiano na kubwa zaidi leo tutazungumzia kuhusiana na swala zima la utunzaji mazingira kwa kutumia teknolojia. Utunzaji mazingira kwa kutumia teknolojia. Nadhani pengine hili litakuwa lina umuhimu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunafahamu mazingira yetu kwa namna moja nyingine yanahitajika kutunzwa, na kubwa zaidi leo tutazungumzia hilo, lakini tunaye mgeni wetu hapa ambaye ni yupo kwa ajili ya kuzungumzia hilo kwa kutoa elimu na kadhalika, na kuona ni kwa namna gani tunaweza tukatunza mazingira kwa kutumia teknolojia. Huyu si mwingine ni Bwana Leonard Gabriel Kushoka. Leonard Gabriel Kushoka yeye ni anatokea katika Kujanakushoka Tools Manufacturing Manufacturers. Kujanakushoka ni kampuni ambayo inahusika na masuala mazima ya utengenezaji wa teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia kutunza mazingira. Karibu sana katika studio za ITV, tunafurahia sana uwepo wako hapa.
Shukrani, shukrani, shukrani kaka.
Lakini siko peke yangu, niko naye Sara Bakalalwa ambaye tunaye upande wa pili wa studio zetu, tutakuwa tukijumuika naye katika mahojiano haya. Sara, naam, tunaye bwana Kujanakushoka.
Naam,
Naam.
karibu sana.
Karibu sana katika studio zetu. Tunafahamu leo tunazungumzia swala zima la utunzaji mazingira kwa kutumia teknolojia. Swala hili ni pana zaidi, tukizungumzia mazingira ni mazingira, ni kila kitu ambacho kipo katika kinachotuzunguka katika mazingira yetu haya na namna ya kuweza kuyatunza ni kitu ambacho kinahitajika.
Na
Tukianza hapo, pengine nyinyi Kujanakushoka, kwa upande mmoja mwingine, mnafanyaje sasa, mnatunzaje haya mazingira kwa kutumia teknolojia? Na ndio dhana yenyewe.
na tukianzia hapo hapo kwenye mada, tuanze kwanza hilo swala la teknolojia katika ulimwengu wa sasa ndio kitu chochote, ndicho kitu pekee ambacho kinakuwa mkombozi katika maisha ya binadamu. Teknolojia ndio iliyopeleka mataifa makubwa kuwa hapo yalipo. Sasa tukiongelea swala la teknolojia na utunzaji wa mazingira, ninachotaka kuongelea hapo ni zana na nyenzo zinazoweza kutumika kuangalia presha iliyoko katika uharibifu wa mazingira na kuipunguza. Na mimi nitajikita haswa kwenye swala la nishati ya kuni na mkaa. Jana nilimsikia Mheshimiwa Waziri ambaye anasimamia swala la mazingira, Mheshimiwa January Makamba, alikuwa anaongelea mikakati ya serikali kuhusu kupunguza presha inayopatikana katika ukataji wa kuni na mkaa. Wanasema takwimu zinaonyesha kwamba 90% ya Watanzania, na takwimu hizo hizo wengine wanatuambia hadi 95% ya Watanzania wanatumia kuni na mkaa. Wanasema presha iliyopo karibuni hekta 400,000, 300,000 hadi 400,000 za miti zinakatwa kila mwaka kwa ajili ya kuni na mkaa. Pia katika takwimu hizo, uzuri katika teknolojia hivi sasa kila kitu kipo, wala hupati tabu. Ukienda kwenye teknolojia takwimu zote unazipata. Kupitia TFS wanatuambia kwamba ili mtu aweze kuchoma mkaa kienyeji, tani moja ya mkaa inazalishwa kwa tani 12 za miti. Sasa unaona presha ilivyo kubwa ya ukataji miti kwa ajili ya kuni na mkaa. 90% ya Watanzania wanaohitaji kuni na mkaa kama nishati ya kupikia lazima wapate kuni na mkaa. Tumebahatika kuwa na gesi, tumebahatika kuwa na umeme, serikali inafanya bidii ya kuvisambaza hivi, lakini kuhamisha 90% kuja angalau 50% kwa 50 ni kitu cha miaka 10, 20 zaidi. Wakati huo nchi itaendelea kuathirika kwa ukataji wa miti.